Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu sallam ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa tabi'a huda wa ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mnavyoona hapo wamekusanyika njiwa, ndege katika ndege wa haram, na ndio mkusanyiko mkubwa wa njiwa katika ulimwengu mzima, bali idadi yao inazidi idadi ya wakaazi wa mji wa Maka. Ni njiwa kimaajabu ambao kwamba asili yao kuna akwali nyingi wanataja maulama. Anataja Imamu Suyuti wa asili yao ni wale njiwa wawili ambao kwamba walikuwa wameziba pango katika Ghar Thawr alipokuwa amejificha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar katika safari ya Hijra. Wengine katika maulama wanasema bali asili yao ni wale at-tayr al-ababil ambao kwamba walitumilizwa kumwangamiza Abraha. Wengine wakasema asili yao ni wale ambao kwamba walikuja na safina ya Nabii Nuh alayhi salam. Na akwali hizi wamezitaja Al-Fakihi katika Akhbaru Makka, zote ni akwali wamezitaja maulama. Idadi yao ni nyingi kama tulivyosema, na wana maajabu makubwa. Hawa hawaweki uchafu wowote katika saha ya Al-Haram, wala hawapandi juu ya Kaaba, bali inasemekana nyama yao haiivi na ni haramu katika sharia kumchinja ama kumuua, na anayemuua atachinja mbuzi kama fidia, bali haifai hata kumfukuza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yunfaru wala yunfaru saiduhu, na wala hawafukuzi njiwa wake ama ndege wake. Ni ndege ambao kwamba wamepewa nguvu ya kimaajabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawapatwi na bird flu kama wanavyotaja maulama wa afya, wanasema jihazul manaa yao, immune system ina nguvu sana ya kuweza kupigana na maradhi tofauti tofauti, na shakli yao wote wako sawa kabisa, rangi sawa, size sawa, kila unaomwangalia yuko sawa na mwenzake kabisa katika maajabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki viongozi, wamewatengezea majumba yao hasa kwa sababu idadi yao ni kubwa. Ukiangalia baadhi ya sehemu utapata kuna abraj ambazo kwamba zimetengezwa haswa kwa ajili yao kulala, kwa sababu wako idadi kubwa sana kama tulivyosema, zaidi ya idadi ya watu wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe barakat na nafahati za mji kama huu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.